Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa moja kati ya mechi ambayo ina tension kubwa kuanzia nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja sisi tulitambua kabisa Pamba Jiji hawana uwezo wa kutufunga hata kidogo. Timu ya Pamba ni nyepesi kama ilivyo Pamba yenyewe, na Pamba ni weupe kama ilivyo Pamba yenyewe. Kwa hiyo wasingeweza kutufunga kwa namna yeyote ile, na ndio maana uliona wamewekeza nguvu kubwa sana nje ya uwanja, lakini kwenye pitch tuliamini kabisa Pamba hawana uwezo hata ya kupata sare mbele ya Simba Sports Club, sababu ni timu, sisi kwetu ni timu ndogo na ni timu dhaifu mno. Si unaifahamu Pamba yenyewe ile Pamba. Sasa wepesi wa Pamba FC ni sawasawa na Pamba yenyewe ile nyepesi, yani nyepesi na ni nyeupe kama ilivyo nyeupe wenyewe tu. Sasa leo hakuna mvua ya kulowesha Pamba. Kwa hiyo tuliamini na tulijua kwamba tutawafunga. Of course lazima tukubali ya kwamba wametupa upinzani mkubwa, walikuwa na wakati mzuri kwenye mipango yao hasa kwa defense, lakini yote kwa yote ubora wetu umeamua matokeo, tumeondoka na alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba, wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kipekee kabisa mashabiki wetu wa Simba kanda ya Ziwa nao wamefanya kazi kubwa ya kuja uwanjani na kuhanikiza. Hatimaye tumepata ushindi. Kazi iliyotuleta Mwanza ni kumfunga Pamba, tumemfunga Pamba, case closed. Lakini ukiangalia trendi ya mikoani, mikoani dozi yetu ni kama ya Azuma, ni moja ni moja kutwa, yani ukimeza umemaliza.
Azuma ni moja moja eh?
Kwa hiyo tulienda Mbeya dozi ikawa ni moja, tukaenda Kigoma dozi ikawa ni moja, tumekwenda Dodoma dozi ikawa ni hiyo hiyo moja. Leo tumekuja hapa Mwanza dozi ni moja. Ni Azam FC kule Zanzibar, kwa kuwa alikuwa na ugonjwa sugu ndio tukampa dozi kutwa mara mbili, lakini mikoani dozi yetu ni moja moja, mnyama anachukua alama tatu. We are very happy. Sisi tunaamini kabisa timu yoyote Tanzania hii ikija kwa kutegemea matokeo ya uwanjani, hakuna timu inaweza ikapata hata sare mbele ya Simba Sports Club. Kwa sisi makelele yetu, ukiona Simba anapiga kelele basi jua anapigania fair play, anapigania mpira ukachezwe kiuwanjani, kwa sababu sisi tunajiamini. Kwa Simba hii tuliyokuwa nayo tutakufunga tu, utake usitake. Ubora tuliokuwa nao tutakufunga tu. Kwa hiyo sisi mazungumzo yetu yote yanalenga mpira uchezwe kwenye kiwanja. Tunaamini kwenye kiwanja hakuna timu inaweza ikafurukuta mbele ya Simba Sports Club. Kwanza we are very happy kumuona Ateba anafunga hii leo. Kwa muda mrefu hajafunga, sikumbuki mechi ngapi, lakini zimepita mechi kadhaa hapa Ateba hajaingia kambani. Mechi mbili eh? Sisi kwetu Simba Sports ni nyingi mno, ni nyingi mno. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kumuona Ateba anafunga kwa ajili ya kumwongezea confidence yake yeye kama mchezaji, lakini yeye ndiyo mshambuliaji kiongozi ndani ya Simba. Maana yake ni kwamba anapaswa kuwa na magoli mengi kama mshambuliaji kiongozi, na leo ameibeba Simba Sports Club kwenye mechi ngumu, tunapata ushindi, tunachukua alama tatu kwa goli lake pekee, na kama haitoshi anakuwa ndiyo mchezaji bora wa mechi. Sisi tunafurahi.